Best shows ever.
Hello guys, ni Ajeni, hope mko fiti, hope mnaendelea poa kabisa. Mimi nasema by then niko fiti, venye mnaona venye tuko hapa hivi tuko na Levin. Japokuwa Levin anakaa mtu mwenye ako na stress kiasi, lakini ni hali ya dunia. Kila mtu anakubalika kuwa na stress. So guys, imekuwa by the time ni siku kadhaa kadhaa zimepita by the way, hatujapiga story, sijawapea umbea, sijaletea chai, lakini ni venye nilikuwa pia mimi nimesafiri kidogo. So now I'm back na venye niliwaahidi kuwa any tea yenye iko around us lazima nitakuwa nawasavia. So venye tuko hapa hivi tuko na niwaambia like ukiona tumesimama hapa hivi, sisi tukwangi tu wajinga ama tu nini, lazima tukisimama labda kuna jambo tunataka kuambia ama kupiga na nyinyi pia nyinyi story kama wana family. So venye tuko hapa hivi tuko na jambo lenye pia tungependa nyinyi kama wana family mjue na pia muweze kuelewa. So mimi ningependa Levina aongeleshe tukiasa hata kama atawasalimia, maana mimi najua yuko sawa. Usilie, unataka kulia kwani?
Yeah. Hey guys, mko aje? Okay, si tuko poa hapa hivi. So unaweza shindwa like nini ya Shedi niliachana nayo ama vipi? Hapana, sijaachana nayo. Ni ile kuna vitu zingine niliamua kwanza niweke private kidogo mwanzo, niliambiwa ni vitu za familia, nikiingilia sana nikiweka public watapata solution ambayo ni mzuri. That's why nikaamua kwanza niingie field kidogo, nikasukuma kidogo hivyo, but meanwhile tuna work on stories za kina Farida na Shadi. So tumekuja hapa just to give you an update. Mwanzo there's something ili happen kwa Farida. Farida nakumbuka kwamba alikuwa na mimba, but I think inaweza kuwa sijui ni juu ya stress ama ni nini, ali miscarriage na aliweza kuniarifu akaniambia Levin miscarriage na kitu kama hiyo, but sijapata wakati mzuri wa kumtembelea, but I'm planning kwenda huko. That's why nikaona kwamba it's better tukuja hapa kwa Ramsey niwapatia an update huko, tukienda huko kwa LevyneTV nawapatia action yenyewe. So guys, me the thing nazidi kuambia ni kwamba keep on praying for this family, na najua shetani yuko kila mahali, shetani yuko kila mahali, na shetani najua kwamba mnajua kwamba kazi ya shetani kwamba na make sure kwamba amewangamiza. Shetani si mtu anaweza taka muone mkiendelea. So guys, the thing mimi nawaambia ni kwamba stay tuned. Tuko hapo hivi na najua kwamba God is able, God atawaka kwa kila kitu na tunajua kwamba kila kitu kitakuwa poa. So tumekuja hapa hivi tuwapatia an update, nikamwambia Ramsey patia watu update hapo wajue what's happening, wasishinde like kulienda vipi, mbona wakanyamaza, kwani hiyo story iliisha ama kulienda vipi? Hapana, kwa sasa tunaona there is a progress, lakini shetani anajaribu kuingilia katikati na miscarriage ili happen. So ta make sure tumeenda huko na tuweze kujua huko aje.
Yeah, so guys, hivyo ndivyo kuko venye Levina amewaelezea. By the way, the girl ni miscarriage kulingana na stress zenye zimekuwa, venye amekuwa pia najua stress zimekuwa hapo katikati, amekuwa nazo, amekuwa anajaribu kupigana nazo. So kibahati mbaya hivyo ndio hiyo sasa ile ujauzito ukatoka, lakini tumeweza tu ambia ni mkeep kwa muombea sana tena zaidi. Na pia sisi tuko hapa hivi mimi na Levin venye hajakuwa akiwaletea hizo update cause familia yenyewe ilikuwa imemwambia a hold cause hizi ni vitu za familia waongelee kando, lakini pia yenyewe ndio pia imepatiana hiyo ruhusa kama wana family lazima pia nyinyi mjue cause Farida ni sister yenyu. Ni kitu ambayo pia inaumiza sana tena kwa sana. So kitu yenye iko hapa si sana, na tutafika huko, tutachukua jukumu yetu tufike kwa kina Farida tuweze kuongea naye tujue venye yako.
Yeah, so iko hivyo.
Na
Shadi alianza alirespond. Unajua kuna venye Shadi alikuwa, lakini niliona ameanza kurespond positively. Na the thing is Farida si ako katika hali mbaya, hapana. Farida ako poa, ni ya miscarriage na ilikuwa some few days.
yeah.
Yeah, so tutafika huko na tutajua kunakuwa vipi.
Yeah. So guys, niseme tu mi nawapenda sana tena zaidi kwa wale mwenye ambayo mnatupenda na kwa wale mnatuchukia hivyo hivyo tu, pia sisi tunawapenda venye mnatuchukia. Acha niachie hapo hivyo, lakini before utoke hapa hivi make sure umeacha kale kemoji na umeachilia comment safi kabisa, maana unajua nakupenda sana kuliko vile boyfriend wako anakupenda. Na cha muhimu sana pia before uondoke ndio ukuwe unapata update ya mapema, una make sure umesubscribe, na ukisubscribe usisahau kutana notification bell. Nawapenda sana tena zaidi. Na nikimalizia mimi semaje, always peace.